Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza.
Napenda kurejea kusema kwamba kwanza nawashukuru wale ambao wamejiunga na chama chetu leo, kwa sababu chama ni wanachama, na kitendo cha wao kuamua na kujiunga na chama chetu kutoka vyama vyao ni imani kubwa ambayo wameonyesha kwa chama chetu, na sisi tunapenda kuwakaribisha kwa mikono miwili kabisa. Mmeelezwa kwamba jumla ya wenye viti wa mitaa 38 pamoja na wajumbe wao.
Ndio.
Kila mtaa una wajumbe watano. Kwa hiyo mnaweza mkajumlisha hapo 38 mara 5 wametoka chama cha wananchi CUF, na leo hii tumekabidhi kadi kwa baadhi yao kwa sababu ya muda, lakini wote wako hapa, tuko nao. Na pili, tumekabidhi kadi kwa wenye viti wa mitaa ambao wametoka Chama cha Mapinduzi jumla ya 52, kwa sababu wao walikuwa na kura zao za maoni. Kuna watu ambao hawakutendewa haki, wameonewa, wameona kwamba kimbilio la haki ni chama cha ACT Wazalendo, na sisi tumewakaribisha sana. Juzi jana mwenyekiti wetu wa mkoa alikabidhi pia kadi kwa viongozi wa serikali ya mtaa kule Kigogo Freshi. Juzi alikabidhi kadi kule Tuangoma, na jana katibu wetu wa organization na wanachama alifanya mavuno makubwa ya serikali nzima ya mtaa kutoka CCM ya Jangwani. Haya maeneo yote niliyoyataja ni maeneo ya CCM, Kigogo, Tuangoma na Jangwani. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati na kuwapongeza na kuwaambia kwamba chama hiki ndio za kisiasa. Jambo lingine ambalo ningependa kulizungumza ni kwamba inawezekana kukawa na mazungumzo miongoni mwa vyama mbalimbali vya upinzani, kwa sababu tunafahamu kuna haja kubwa ya kuwa na umoja, kuna haja kubwa ya kuweka ushirikiano. Hakuna namna ya kupambana na serikali ya Chama cha Mapinduzi bila kuwa wamoja. Pamoja na wito tunaotoa kwa viongozi wenzetu wa vyama vingine vya upinzani kuhakikisha kwamba tunakutana mara moja ili kuweza kuweka utaratibu wa namna gani tunashirikiana, lakini wanachama wetu na wananchi wafahamu mpaka sasa hakuna makubaliano yeyote ya kuachiana maeneo ya kugombea. Mpaka sasa kila chama kinaendelea na utaratibu wa kuweka wagombea. Kwa asipite mtu yoyote huko kwenye mitaa, kwenye vijiji, kwenye vitongoji na kutangaza kwamba tuachiane, kuna ushirikiano. Hapana, kwa sababu bado hatujakaa mezani na kukubaliana nani tunamwachia wapi. Na viongozi wakikaa mezani, utaratibu utatolewa, katibu mkuu atatoa waraka, utashuka chini, na kwa hakika chama chetu kinataka ushirikiano, lakini mpaka sasa hakuna makubaliano ya kuachiana maeneo. Yatakapofika tutawapa taarifa, kama hayatofika tutaendelea na matayarisho ya uchaguzi huu na kila chama kitagombea vile ambavyo inaona inastahili. Na kwa upande wetu sisi ACT Wazalendo, mpaka sasa tumejiandaa kuweka wagombea mitaa yote, vitongoji vyote, vijiji vyote, na viongozi wetu wafahamu hivyo, waelewe hivyo mpaka hapo watakapokuwa wamepewa maelekezo kutoka kwa viongozi wa chama na sio kutoka kwa mtu mwingine yoyote au kiongozi wa chama kingine chochote kile.
ACT Wazalendo.
Tunatoa wito Kwa vyama ambavyo vinaona ushirikiano ni muhimu, wasiende kurubuni wagombea wetu chini, waje tukae mezani tujadiliane. Sote lengo letu ni kuiondoa CCM ili wananchi wapate nafuu, lakini hatuwezi kuiondoa CCM kwa ulaghai, hatuwezi kuiondoa CCM kwa kurubuni, hatuwezi kuiondoa CCM bila kuwa na makubaliano ya pamoja. Ni lazima tuwe na makubaliano ya pamoja.
Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.